Kuna wachumba wanahitaji waondoke kwenye maisha yako kwa sababu future yao ndani ya maisha yako ni maumivu kuliko furaha. Leo mchumba aliyebadilika kwa sababu alihitaji kitu, amepata, ameondoka. Yule ni mtu ambaye angekuja kukuumiza zaidi baadaye kuliko angekuumiza leo. Unapoachilia kitu kisichofaa, umetengeneza mazingira yanayofaa. Unapoachilia mtu asiyefaa, unatengeneza kitu na mazingira yanayofaa. Unapokuwa tayari kujikubali, kujiamini, kujithamini katikati ya tatizo, ina maana kile kitu ambacho kilikupa tatizo kitageuka ni faida kwako, kwa sababu kitakuja kikikulilia wewe huku umeshakuwa huru. Unapozidi kulilia mwanadamu, unazidi kujiumiza wewe, ila usipomlilia mwanadamu, yule usiyemlilia anaumia kwa ajili yako. Chochote kilichokuja kwenye maisha yako kikaondoka, acha kiondoke, kwa sababu kilikuja chenyewe na kimeondoka chenyewe. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, ili upate matokeo hapa duniani, acha kuwalilia wanadamu, acha kumlilia mtu yeyote, acha kulilia kiumbe chochote hapa duniani. Anza kujililia wewe kwamba na wewe unahitaji kupiga hatua na kumiliki kitu kilicho bora zaidi ya kile kitu ambacho kimeondoka kisicho na thamani.